Charles Asati ni mwanariadha hodari ambaye upeo wake katika mbio za masafa mafupi yamefikia kilele cha ukimbiaji hadi kwenye ushindani wa Olympics, baadhi ya mashindano mengine ya ulimwenguni. Kwenye mashindano ya Olympics ya mwaka 1968 mjini Mexico, mwanariadha shujaa Charles Asati aliingia katika kwota fainali za mbio za mita 200, mbali na ushindi wa medali ya fedha katika mbio za mita 400 kupokezana kijiti kwenye mashindano hayo hayo.
This is the beautiful capital of Mexico. Mexico, very old and today especially very young, plays host to the cream of the world's athletes and the greatest of its cultural leaders, here to take part in the 19th Olympiad. On October 12, 1968, the Olympic torch for the first time reached Latin America.
Gumzo Mtaani ilifanya kikao cha ana kwa ana na bingwa huyo wa mbio katika kaunti ya Nyamira, kijiji cha Ikonge, na kumtaka kwanza tueleze kwa kinaga ubaga Charles Asati ni nani?
Charles Asati ni mzee wa kijiji, pia yeye sasa vile alivyo anaitwa mkongwe. Kwa hivyo niko nyumbani hapa siku hizi, hakuna mahali ingine tena mimi nasema ati wacha nikimbie upande fulani, lakini niko kwa nyumbani hapa kama mkulima kidogo kidogo hivi.
Labda utuelekeze kidogo wakati wa kuja kustaafu wewe ulikuwa mwanajeshi?
Nilikuwa mwanajeshi, nilikuwa warrant officer tu.
Warrant officer tu.
Yeah.
Katika kikosi kipi?
Kikosi ya saba. Tulikuwa Nanyuki.
Mlikuwa Nanyuki.
Kutoka Nanyuki tukaja 3KR Nakuru. 7KR ndio ilikuwa Girigiri. Alafu naye kama kwenda Lang'ata.
Ikakwenda pale Lang'ata.
Lang'ata. Lang'ata nilienda huko 1973 kwa promotion.
Promotion ndio.
Kwa hivyo nikakaa huko mpaka niliretire nikiwa huko.
Oh, ukikuwa kule.
Yeah.
Sasa tukirudi nyuma kidogo, Bwana Charles Asati, labda utueleze pahala ambako ulisomea katika mambo ya shule za msingi na namna ambavyo ulijipata kwamba unaanza kuvutiwa na mambo ya michezo, hali ya kukimbia.
Ilianza shule upande ya nilikuwa nasomea Nakuru.
O, Nakuru, eh?
Nakuru hapa hapa tu. Ni hapa hapa tu
Hapa sio mbali.
Alafu nikafika standard 3. Kumaliza standard 3 hivi pesa ikakosa ya kuendelea na shule. Nikaenda mahali anaitwa Tagabi Estate huko Kericho kuchuna chai. Nikaendelea na chai kuchuna, kaendelea, nikatoka huko 1958 karudi shule tena.
Karudi tena shule ndio.
Nikaanza standard 2 mahali anaitwa Itibo. Itibo iko mbali kutoka hapa, it's about 8 kilometers. Nilikuwa natoka hapa kila asubuhi kwenda shule na kurudi. Sasa wakati nilikuwa naenda, natoka hapa asubuhi kimbia mpaka pale na kurudi jioni. Sasa nikaja kustukia nimeanza kujua mambo ya kukimbia ni kitu gani. Tukaendelea na shule kusoma, kuendelea na kukimbia. Tukakutana na watu ya jeshi 1962 Mombasa.
Sasa wakati huo sasa unashindana ile mashindano ya shule ya msingi na unakuja nambari moja mpaka sasa umepelekwa mpaka Mombasa.
Nambari moja, nambari moja. Mpaka Mombasa. Wakati tulikimbia kule, wakubwa ya hami ndio wakaniona vile na vyaga watu yao. Sasa wakasema, wewe ukimaliza shule au kabla kumaliza tutakuchukua tu hata kutukimbie.
Oh.
Tena walinitoa hapa, nilikuwa hapo Itibo standard 7 mara ya kwanza.
Ndio.
Nikamalizia pale. Nikatoka kule nikaingia standard 8 mahali anaitwa Kianungu. Ni upande huyu ya chuo hapa. Sasa wakati tuko Kianungu ilikuwa 1965. Sasa ndio wakaja wakanichukua pale 65
Wale wakubwa wa jeshi sasa.
Walinitoa
Wamesema kwamba sasa kijana ameiva huyu.
Ameiva na ameonekana amekuwa mkubwa.
Ehe.
Sasa wakanitoa pale, tulikuwa na vijana karibu 4. Tulikuwa tunakimbia pamoja. Na tulienda tena sisi yote vile tulikuwa.
Ehe.
Tulienda kule.
Unaweza kuwakumbuka wale vijana ambao mlikuwa nao wakati huo?
Nakumbuka wachache sasa kama kuna mmoja alikuwa anaitwa Livingstone Mayeka,
Ehe.
Pinto Songo, kwa iko pande ya Nyambaria.
Ehe. Mhm.
Mmoja alikuwa anaitwa Machuma.
Mhm.
Gideon Machuma.
Sasa wale vijana wote wane mkachukuliwa katika kuingia katika jeshi.
Tuliingia wote pale.
Ehe.
Sasa tukaja tukatolewa hapa, tukachukuliwa.
Mhm.
Tukaambiwa ni ripoti Nanyuki.
Kikawaida Kenya inafahamika sana kwenye ushindi wake wa mbio ndefu, mfano kuanzia mita 800, 1500, 3000 na katika mbio za marathon. Charles Asati, ambaye kabla ya kustaafu kwake alikuwa mwanajeshi, aliweza kuliletea sifa taifa letu la Kenya kutokana na ushindi wake wa medali nyingi katika kuanzia mita 200 hadi mita 400. Baada ya kuoneshana ubingwa wake na bado akiwa katika shule za msingi, alijipata ameingia jeshini na hapo ubingwa wake ukaanza kunawiri. Ni mwaka wa 1968 kama ambavyo tulisema hapo awali, na kwenye mbio za mita 400 kupokezana kijiti ameandamana na Hezekiah Nyamau, Naftali Bon na Daniel Rudisha kwa kunyakua medali ya fedha baada ya kuzikimbia mbio hizo kwa mida ya dakika 2 sekunde 59.6. Mbali na ushindi huo wote, hawa walikuwa wameshiriki katika mbio za mita 400 kibinafsi, huku Charles Asati akiweza kufikia hadi kwota fainali mbio za mita 200 katika mashindano hayo hayo ya Mexico City Olympics. Tulimteka Charles Asati kutukumbusha hali halisi mjini Mexico mwaka huo wa 1968.
Hiyo tulijaribu kweli. 1968.
Mexico.
Ndio hiyo 1968 ndio hiyo. Mexico City.
Naam.
Tulikuwa na train kwa katika Nyahururu. Wakaa pale wakachukua sisi ya kwamba sisi ndio tunaenda kukimbia hiyo relay, kwa sababu nilikuwa nakimbia 200 na 100 meters wakati hiyo sprinter. Sasa kupika Mexico ndio wakanichukua tena ati nikimbie relay kwa sababu waliona nikikimbia sprinting, wakaona mita 200 na mita 100 kama risasi.
Ile mita 200 ulikuwa unafyatuka kama risasi. Ehe.
Sasa ndio wakanitoa pale wakaniambia we join hii team, sasa wewe ndio utakuwa ukianzia hao.
Mhm. Mhm.
Na mimi nilikuwa naanzia hao.
Mhm.
Nilianza nikapea Hezekiah Nyamau.
Ukapea Hezekiah Nyamau,
Nyamau akapea Naftali Bon.
Naftali Bon.
Naftali Bon akapea Daniel Rudisha.
Ehe.
Daniel Rudisha ni baba ya David Rudisha sasa.
David Rudisha ndio.
Yeah. Wote sasa hao ni marehemu.
Ndio. Pole sana.
Mesa aga dunia. Juzi ndio ulisikia tukiwa kwa tulikuwa kwa
Juzi hata uliniambia, ukaniambia kwamba Hezekiah Nyamau sasa mnakwenda kumsindikiza.
Yeah. Kwa hivyo tulikimbia tukakuta kweli ile mtu alishinda 400
Mhm.
alikuwa Mnigiro.
Mhm.
Na alivunja rekodi ya 400 siku hiyo hapo hapo.
Ehe.
Sasa wakasema kama wewe ungekimbiza huyu si ungeshinda yeye.
Ungemng'oa.
Alafu nikauliza manager yangu, wewe kama ungejua
Mhm.
kwa nini hukuniweka pale?
Mhm.
Kwa sababu mimi mlinileta hapa sauli ya 100 meters na 200.
In 200 meters.
Tungejuaje kama tutakuja kushinda yeye?
Mm.
Kuanzia hapo
Mhm.
ndio tukakimbia tukachukua namba 2 kwa 4 500.
Mhm. Mhm.
Tulimtaka pia Charles Asati atufahamishe iwapo Kipchoge Keino alishiriki katika mashindano ya Mexico ya Olympics.
Ndio alikimbia steeplechase akiwa na Amos Biwott.
Hiyo gani ile steeplechase Alishinda Kipchoge wakati huo 68 kwenye maji.
Ya kuruka maji.
Aha.
Ndio steeplechase.
Oh.
Ndio Naftali Tem ndio alichukua gold medal ya kwanza kwa 10,000.
Mm. Mhm. Kwa 10,000 Naftali Temu.
Na Muafrika ya kwanza Naftali Tem.
Alikuwa maarufu naye huyo.
Ndio alichukua hiyo.
Ehe.
Sasa Wakati hiyo tuliona kama tumeanza kujua ni kitu gani ya kukimbia.
Mm.
Kama ingekuwa wakati ya pesa kama sasa, ingekuwa tofauti.
Mngekuwa mabilionea, Ingekuwa tofauti, lakini Mungu yu mwema.
Lakini Yeah, Mungu ni mwema.
Mungu manake mlikuwa mnakimbilia nchi na vile vile kule kwanza kule kushindania nchi yako.
Hiyo hiyo ndio tulikuwa tunachunga tu.
Ilikuwa ndio sasa jambo la maana. Sasa mmetoka Mexico na mna ile medali ya fedha. Mmerudi nchini. Mmelakiwa pale. Alafu mmekwenda labda mkasalimia Mzee Jomo Kenyatta kama rais wa jamhuri.
Yeah,
Tukumbushe hali ilivyo hawa vijana wakisikiza vile vile.
Kule tulienda mpaka kwa nyumba yake huko Gatundu.
Ilikuwa namna gani?
Ilikuwa si mbaya kwa sababu alitukaribisha vizuri. Wakati hiyo ni Muliro ndiye alikuwa mkubwa ya sports wakati hiyo.
Masinde Muliro.
Masinde Muliro ndio. Tulienda mpaka pale. Alitukaribisha. Kaona ni vizuri. Bahati mzuri kwa temu ikawa ndugu yake mkubwa alikuwa sabujibu. Kutoka pale akaja akachukua Sagini Lawrence.
Lawrence Sagini ndio.
Alimchukua, akaenda akamuona. Chifu akamwambia vile Naftali alifanya, akafurahia, akamchukua tena akamrudisha kwa hayati.
Kwa Mzee Jomo Kenyatta.
Ndio hayati akamwambia kwenda utafute ploti mahali walikuwa wanaenda kutafuta ploti hiyo. Kwenda utafute ploti upande yako huko, mkifata mniambie. Kweli walienda wakatafuta. Akamwambia kama pamepatikana hiyo kwenda pewa 60 acres.
60 acres.
Na alienda akapatiwa hiyo yote. Kwa hivyo tukaona kama hapo alisaidiwa vizuri.
Alisaidiwa vizuri.
Vizuri.
Alisaidiwa vizuri.
Kipchoge naye pia alichukuliwa na Moi. Na akaenda akapewa wengine, kuna moja iko kwa njia hii inaenda Nairobi. Katikati hapo iko na ploti alipewa kubwa. Hata tunafanyia mazoezi hapo kwa saa nyingine kwa cross country. Na akaenda akapewa pia. Wale watu mimi nakumbuka walipatiwa ploti ndio hao wawili.
Ndio hao wawili.
Huku Charles Asati akizidi kunawiri kwenye mbio za masafa mafupi, hapo mwaka 1970 katika mashindano ya Commonwealth Edinburgh, Scotland, mwanariadha huyu gwiji alishinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 400 kibinafsi na pia za mita 400 kupokezana kijiti. Kwenye mbio hizi alikimbia na Julius Sang, Robert Ouko na Hezekiah Nyamau kwa mida ya dakika 3 sekunde 3.63. Wakafuatwa na wakimbiaji wa Trinidad na Tobago na hatimaye kwa nafasi ya tatu medali ya shaba ikakuwa ni Uingereza. Charles Asati anazidi kusimulia.
Wakati tulitoka Commonwealth ya 1970,
1970 ndio.
tulikuwa Edinburgh, Scotland. Ndiye aliambia Moi atupatie ploti kila mtu. Lakini alitutanganya, hatukupatiwa.
Au hamkupata kitu?
Hatukupata kitu.
Labda nyinyi na nyinyi hamkufuatiliza.
Sasa tungefuatilisha na njia gani? Na hakuna mwenye kukuonyesha njia.
Ni kweli.
Unafikiri utapatiwa na nani?
Na tena nyinyi ni wanajeshi, lazima mfuate taratibu ambayo
Na sisi hatuendi mambo ya kuuliza kitu hivi.
Hapana, Wezi.
Bila mkubwa kujua. Unasema tulidharau yeye. Kwa hivyo haya akaisha.
Naam.
Hiyo ilikuwa Scotland, nilichukua gold kwa 400
400.
Na 4x400 tukachukua gold. Nikakimbia 200 tena, nika number 3. Nikachukua bronze.
Sasa tukirudi kidogo sasa wakati ambapo ameshinda ile medali ya fedha kwa Charles Asati, Nyamau, Na Naftali Bon,
Yes, Naftali Bon. alafu Daniel Rudisha.
Na Daniel Rudisha.
Yeah.
Hawa ukirudi nyuma kidogo, hawa walikuwa ni watu aina gani? Maanake ni kama sasa wametuondokea sasa hawa.
Wote wameondoka ndio.
Wameondoka. Walikuwa ni watu aina gani? Na wote walikuwa katika jeshi?
Hapana. Daniel Rudisha alikuwa ni mwalimu.
Alikuwa mwalimu.
Naftali Bon alikuwa polisi. Hezekiah Nyamau na mimi ndio tulikuwa kwa jeshi.
Oh.
Yeah.
Sasa tuko sasa mwaka wa 72 kule Munich.
Yes.
Ambako marafiki zangu Sami Lui na Mohamed Abdullahi ndio walikuwa wanatangazia Sauti ya Kenya mashindano ya Olympics.
Ndio walikuwa na Yes.
Sasa hapa mko na Julius Sang. Mko na vile vile Munyoro Nyamau, sio?
Nyamau Munyoro.
Alafu mko na Robert Ouko.
Yes.
Na Charles Asati.
Yes.
Sasa hapo ndio kwanza mmekimbia kabisa mpaka mkapata medali ya dhahabu.
Hiyo ndio
Kwa dakika 2 sekunde 59.83.
Kwa hiyo
Turudishe katika ile hali.
Nafikiri wakati hiyo tulikuwa tumejifikiria sisi wenyewe namna gani tunaweza kukimbia. Kwa sababu tuliona 68 tulikimbiaje.
Yes.
Sasa tukaanza kuongeza, tukasema afadhali tuongeze, tuone ni kitu gani tulikosa. Na vile tulienda, angali kijiti kilikuja mbele, nilikuja nikapea Nyamau akiwa namba.
Sasa nani kwanza alianza zile mbio?
Ni mimi ndio nilianza.
Charles Asati ndiye kwanza, manake yeye anafyatuka kama
Charles ndiye alianza. Kaleta hiyo kijiti.
Ukampatia nani?
Kampatia Nyamau.
Nyamau.
Hezekiah. Kufika 200 nusu kiwanja. Akapitwa na watu wawili.
Akapitwa na watu wawili. Wala la.
Wakati alipitwa, tukaanza kujifikiria sisi wenyewe. Kitu gani tutafanya hata na sisi tuwapite. Sasa tukaanza kuongea sana Kiswahili tu. Hatuwezi kuongea Kiingereza au nini.
Hamwezi, manake watasikia.
Tukaanza kuongea Kiswahili tu. Tukasema hapana pita yeye, fuata yeye vile alivyo. Ukipika mita 100 sprint.
Sasa mlikuwa mnaambia nani sasa? Rudisha ama nani?
Rudisha.
Nyamau.
No, Nyamau amepitwa already.
Amepita.
Nyamau ameshavitwa. Sasa wakati alipitwa, akapea Robert Ouko.
Robert Ouko.
Huko ndio tunaambia hapana, hapana sasa ng'ang'ana. Uking'ang'ana watachua na wewe unaanza na speed. Fuata hao vile wanaenda. Akapea Sang. Wakiwa tu hivyo hivyo namba 3. Tukaambia Sang, ukifika 100 meters hapo ndio uta sprint. Hawatajua kama umeanza kusprint na hawatakuona kwa sababu iko straight for
Maana ni straight pale.
Uviatuke mpaka uone mahali utakupia. Ukikupa tutakutoa hapa tu.
Na kafiatuka kabisa.
Na yeye aliviatuka hivyo hivyo vile tulimwambia. Akashinda.
Na akashinda kweli.
Yeah. Hiyo tukalete gold.
Sasa hawa sasa wewe ukiwa mwanajeshi Charles Asati kwenye mbio hizi wale wengine walikuwa katika wanafanya na idara gani?
Yes, please. Kama Nyamau
Nyamau walikuwa Mwanajeshi.
mjeshi. Sang alikuwa prison. No huko.
Na huko walikuwa kwenye magereza. Kwenye hali ya magereza.
Yeah.
Oh, naam. Sasa wewe kulingana na vile ambavyo tumeangalia tarekodi zako, wewe ulikuwa mkali sana katika mbio za masafa mafupi mafupi.
Mafupi.
Ni kumaanisha kwamba kufikia kile kiwango cha kwenda kushiriki katika mashindano ya Olympics na Commonwealth Games, hakuna ambaye alikuwa na kushinda hapa nchini.
Hakuna.
Na labda katika hata eneo hili la Afrika.
Hakuna. Hakuna.
Kwa sababu nikiangalia sasa rekodi yako, kwa mujibu wa rekodi ambazo nimo nazo, Utapata kwamba mwaka wa 69 kwenye mita 100 wewe ulikimbia kwa sekunde 10.2.
Ndio.
Katika mbio za mita 200 ukakimbia sekunde 20.66.
20. Yes.
Na katika hiyo ilikuwa mwaka wa 68.
Yes.
Katika mwaka wa 70 kwenye mbio za mita 400 ukakimbia kwa sekunde 45.01.
Yes, please.
Wewe ulikuwa unakimbia kama sungura bwana.
Sasa mimi nilikuwa sijui kama mimi nakimbia. Nilikuwa na unajua kitu kilikuwa kinanipendeza mimi mwenyewe pia. Nikupenda kweli. Nikiona mtu ameenda mbele kule ndio nilikuwa sitaki apite. Naenda kama sungura hiyo nasema.
Charles Asati, Hezekiah Nyamau na Robert Ouko ni wakimbiaji waliolelewa kwenye nyanda za Kisii. Mititimko hiyo ya mbio ya masafa mafupi, hawa magwiji ndio walikuwa mabingwa barani Afrika na hata kufikia kiwango cha ulimwengu. Nilimtaka Charles Asati kueleza siri yao.
Naweza sema hivi, tulikuwa na heshima. Kwa maoni yetu tukienda kwa mazoezi tulikuwa tunasikiliza kitu gani tunaambiwa na tunafuata. Sasa vile unaniuliza nisipofuata mnara yako vile unaniuliza,
Ule utaratibu, ule utaratibu.
sitakuwa ni vile,
Na mlikuwa na nidhamu.
si ndio?
Mlikuwa na nidhamu ya kutosha.
Tulikuwa na mtamu ya kutosha kweli. Sasa tukiambiwa kitu tulikuwa tunafuata kama watoto ya shule.
Mnafuata.
Na watoto ya shule wa zamani walikuwa wanasikiliza neno, si watoto wa sasa.
Wanasikiza neno.
Wewe unaona mtoto ya shule zamani kama walimu wanavita pale pale kwa mlango pale,
Unaingia kichakani.
wanaamuka hapa kama walikuwa wanakaa chini, wanasimama wote mpaka walimu wapite.
Ama unaamka.
Lakini siku hizi unakuta hata mtoto akilala hapa, si mwalimu anapita hapa, lakini hawezi amuka.
Kama mjukuu wako huyu labda akitandikwa na mwalimu anamuuliza mwalimu, mbona umetandika mimi nitakupeleka polisi.
Si wanajua, hao ndio wanajua kwanza. Yeye ati inakuwa ni polisi sasa. Hiyo ni kuharibu watoto mpaka wakaja wakaharibu kila kitu.
Katika mwaka wa 1973 Charles Asati alizidi kusonga mbele kwenye mbio za mita 200, mita 400 na mita 400 kupokezana kijiti kwenye mashindano ya All Africa Games yaliyoandaliwa mjini Lagos, Nigeria. Mita 400 Asati alishinda dhahabu na pia mita 400 relay timu ya Asati, Hezekiah Nyamau, Bill Kosgei, Naftali Bon wakashinda medali ya shaba. Ushindi wa medali ya dhahabu katika mbio hizi ulikita mizizi pia kwenye mashindano ya Commonwealth nchini New Zealand. Charles Asati anazidi kufafanua zaidi.
74 nilichukua gold medal ya 400 na 4x400.
Gold medal ya 400 4x400.
Na 4x400. Yes.
Na gani nyingine?
Ya Lagos ilikuwa 73.
Lagos ilikuwa ile All Africa Games.
All African Games.
Lagos ilikuwa 73.
Yes.
Hapo ndio ukachukua nini?
Nilichukua gold mbili. 400 na 4x400. Tutoke hapo. Tulienda
Mlienda wapi?
Poroska. Mahali wanaita Poroska.
Kule ni Poland ama ni wapi huko?
Ni Poland.
Poland.
Nilichukua gold mbili na 4 5 4 5 10 naye tukachukua gold. 1976 ndio tulikuwa tunataka kujitayarisha kamili. Tulienda Montreal.
Montreal, Canada. Ilikuwa ni Olympics hiyo.
Hiyo ni Olympic.
Montreal, Canada nakumbuka.
Yeah. Hiyo ilikuwa Olympic. Hiyo ndio tulikuwa tumefikiria kuchukua tena goli ya nini?
Ile ya 4x4.
4x4.
Wakati huo sasa Montreal, Canada mko na nani na nani? Wewe Charles Asati?
Tulikuwa ni mimi, Nyamau alikuwa yako, alikuwa
Huko yuko kwenye hizo mbio huko Robert.
Huko wako. Mimi nilikuwa kama captain ya timu ya Kenya. Sasa ubaya Kenya ikakataa. Ikasema munaenda. Mukikuta New Zealand na South Africa wanakutana kwa michezo, muache kucheza.
Oh.
Kwa sababu New Zealand na South Africa
Walikuwa wanashikamana katika mambo ya masuala ya nini? Ya udhalimu.
Sasa ndio tukaambiwa mkikuta wako huko muache kukimbia.
Oh.
Kweli tulienda huko tukakuta wako. Tukaangalia mchezo tukarudi.
Mkaangalia mchezo lakini hamkukimbia.
Hakuna mtu wa Kenya alikimbia kwa sababu
Nakumbuka wakati huo 76 ambapo serikali ya Kenya ilisusia.
yeah.
Oh.
Ndio hiyo sikukimbia. Ndio wakati nitoka kule ndio nilikuja kuacha mambo ya kukimbia.
Okay. Mambo ya kukimbia.
Yeah.
Licha ya timu ya Kenya kujiandaa sawa sawa na kuwasili mjini Montreal, Canada kwa mashindano ya Olympics, timu ya Kenya haikushiriki kutokana na kuwepo kwa timu kutoka Afrika Kusini na New Zealand, wafuasi sugu wa siasa za kibepari wakati huo. Huu ni mwaka wa 1976. Charles Asati, kinara kapteni wa timu hiyo ya Kenya, baada ya hulka hiyo ya mwaka 1976 kajitoa kwenye ushiriki wa mbio na kuwa sasa kama kocha, ila bado akiwa mwanajeshi. Charles Asati anazidi kusimulia.
Kwanza hii ni ya, si ndio hii kwanza?
Hiyo ni wapi hiyo?
Si hii ni ya Montreal.
Hiyo ni ya Montreal, Montreal, Canada hiyo.
Yeah, 76 ndio hii.
76. Na wakati huo wewe ndio captain.
Nilikuwa captain
Wewe ulikuwa captain wa timu yote ambayo ilishiriki.
ya timu ya Kenya. Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya mambo ikakuwa namna hiyo, ni siasa tu.
Eko kimbiwa. Hata ukimbia. Ni siasa, ilikuwa ni siasa.
Ama siasa za milengo fulani fulani.
Hata ukimbia. Alafu ndio wakati nilitoka kule ndio nikaja kuretire kwa kukimbia.
Katika mambo ya kukimbia.
Yeah.
Lakini sasa wewe umeretire katika mambo ya kukimbia, lakini bado wewe ulikuwa mwanariadha, ulikuwa ni kama coach.
Ni coach.
Coach kuwa ni coach sasa.
Nilikuja kucoach watu wa army.
Tuambie sasa maneno ya coaching ilikuwa namna gani?
Kwa mbaya. Tulikuwa tunashinda kila dakika. Armed Forces throughout. Hata sasa Armed Forces si wanang'ang'ana naye.
Bado wapo.
Angani wanang'ang'ana. Kwa sababu wanakuja wanatoa vile vijana tumefundisha kutoka hapa ndio wanachukua kwa kuandika. Kwa hivyo wakati nilianza hapo nikawa coach, nikaendelea nikawa property member ya Armed Forces. Kutoka hapo wakati niliretire kwa Armed Forces
Uliretire mwaka gani?
1986.
86. Lakini bado uliendelea tu na mambo ya michezo.
Saa hiyo niko na, hata saa hii niko na
Hata bado, hata wakati ambapo tukizungumza kwenye simu jana.
saa hii vile tulivyo, mimi ni vice chairman ya Nyamira County.
Ya Nyamira. Ndio.
Tukienda Nyanza South, which is Nyamira, Kisii na Migori, mimi still ni vice chairman yao. Mimi ndio nafundisha watu still. Kwa hivyo hatujatoka.
Hamjatoka bado, manake hata jana nikupigia kwenye simu ulikuwa kwenye mkutano.
Hata jana tulikuwa na
Licha ya kina Charles Asati, Robert Ouko, Hezekiah Nyamau, Daniel Rudisha, Naftali Bon na Julius Sang, baadhi ya wengineo kuwa wakimbiaji hodari katika miaka ya 70 katika mbio za masafa mafupi, hali hiyo ilizidi kudidimia kwa wakimbiaji wa Kenya pasi na juzi juzi tu ambapo Ferdinand Omanyala alijitokeza na kuwa mshindani wa mbio za mita 100 ulimwenguni. Tulimteka Charles Asati kulifafanua jambo hili na uhusiano wa mchezo wa raga na ukimbiaji wa masafa mafupi ambayo Omanyala anashiriki.
Mazoezi ile ya rugby Na ya short races ni moja.
Inafanana.
Si unaona? Sasa ukifundisha mtu kwa short races Na kukimbia na mpira inakuwa tofauti.
Kukimbilia mpira kukimbia na mpira. Inakuwa
Unaona? Iko speed pia.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe unakimbia kwa rugby hiyo. Unapenda hiyo rugby kwanza ama upendi?
Naam.
Kama upendi, pengine ulikuwa na speed ya kukimbia, lakini uipendi, utascore hata score.
Naam, naam. Naam. Ndio.
Unaona?
Huwezi score. Maana inategemea zile mbio zako na nguvu zako.
Huwezi score. Si ndio? Ndio naonyesha hivyo, ndio Omanyala aliingia namna hiyo.
Sasa ndio Yes.
Kwa sababu yeye alikuwa mkimbiaji kwa rugby.
Kwa rugby ndio.
Sasa wakati alikuja kwa 100 meters lazima akimbie vizuri.
Hapo ana misuli sawa sawa kama ile ya rugby.
Misuli yake ameshajenga misuli. Hapana mchezo.
Anakanyaga dunia sawa sawa. Sasa ndio nilikuwa nakuuliza. Yaani ukilinganisha na wakati wenu na wakati huu ni kama tumeanza kulemewa katika mambo ya mbio za masafa mafupi.
Kitu kinafanyika hapo, unafunza mtu. Unaona ni mzuri. Lakini wakati kwenda kutenda inakuwa ni ngumu.
Inakuwa
Ufaya ndiye inatokeana hapo. Lakini kama ni mtu unafundisha alafu anasikia amri ile vile unamueleza. Mara ya kwanza nilikuanzia uheshimu wakubwa yako kwanza. Kama hujawaheshimu inakuwa ni ngumu. Lakini ukiwaheshimu unaona ukifanya ile kitu kitendo inakuwa vizuri na inaisha vizuri.
Oh. Sasa nilikuwa naangalia tarakimu za eneo hili la Kisii. Nikaona kwamba katika eneo hili la Kisii katika Jamhuri ya Kenya kulikuwa na mabingwa wa mbio, mfano kina Nyandika Maiyoro.
Yes.
Robert Ouko.
Yes.
Hezekiah Munyoro Nyamau. Na pia we Charles Asati katika mbio hizo za masafa marefu na mafupi vile vile.
Na mafupi Ndio.
Kwa sasa kuna vile kama vile Mary Moraa.
Yes.
Kwa jina la utani anajulikana kama Kisii Express.
Hii namna hiyo hiyo.
Kina Grace Momanyi na Daniel Mulei na Helen Obiri, baadhi ya wengineo.
Very good.
Siri ya kuwa na zile nguvu za kukimbia umesema ni nini? Ni hizi milima ambayo tumeona hapa na fundi wa mitambo ama na chakula cha ndizi na mawele
Kukula. Unajua tuliharibu miili yetu sababu ya chakula mbaya. Mafuta hii tulikuwa hatukuli. Mboga unatoa mboga kwa shamba, unachamusa kamili inaiva vizuri. Unaweka chumvi kidogo. Unakula unasikia umekula vizuri. Lakini siku hizi unaweka mafuta, mafuta ile hujui mahali ilitoka. Zamani walikuwa wanaweka mafuta ya ng'ombe.
Mafuta ya kondoo, mafuta ya ng'ombe.
Yenyewe kitu kama hiyo.
Ambayo asilia.
Sasa ukiangalia nyanya, nyanya inawekwa dawa. Hiyo dawa hujui kama ile nyanya unakula hiyo ilipakwa hiyo dawa lini. Naona? Uelewi. Sio ni kama ugonjwa tu. Hiyo vitu inaleta kama ugonjwa. Lakini mtu akielezwa hata hao wanakula kama hivi vijana.
Vijana
Ukimwambia hapana kula hii mafuta, anasema hii itaingia kwa mdomo sasa tutafanya namna gani?
Ukimletea ndoma, akule ndoma ama ngwashe. Anasema wapi mkate?
Atakula.
Ati mkate ndio chakula sasa.
Unaona? Inakuwa ngumu. Kwa hivyo kitu kilioko mboga hii kama saga, kitu kama managu, vitu kama hiyo. Mukitengeneza vizuri, mukule vizuri.
Naam.
Hiyo ndio chakula. Uking'ang'ana ati kwacha nikule na nyama au nikule kitu kama vitu ngine kama samaki. Samaki ni sasa ndio tunakula samaki pole pole.
Samaki.
Unaona? Sasa hiyo si chakula inakupea nguvu. Tulikuwa tunakula hivi viazi tamu. Najua ni mzuri sana.
Viazi tamu ndio.
Ukipata
Zinapata zile nguvu za asilia.
Si ndio? Lakini watu hawajui hivyo.
Hawana habari.
Ukiwaeleza wanaona kama unawasumbua. Kama hivi jana, unajua mimi naonanga kweli ni mambo mengine kubwa. Ukiwaeleza kula kitu kama hii, anaona kama umefunga yeye mahali. Kwa hivyo kitu kilifanya sisi tukawa tunafanya vitu vya nguvu ni kama mboga hizi.
Masuala ya ukimbiaji nyakati hizi huwa ni kitega uchumi kikubwa kwa wakimbiaji.
Ila kuna habari kwamba licha ya baadhi yao kuwa na ujasiriamali, kuna baadhi yao ambao kwa kutofahamu masuala ya uigizaji wanajipata kwa hali sintofahamu, suala ambalo linawarundikiza kwenye na hata anasa za unywaji wa pombe kupindukia. Tulimteka Charles Asati kama mmoja wa makocha maarufu hapa nchini kutoa wosia kwa washiriki wa aina hii.
Au kama wangependa wenyewe, unajua wakipenda pesa sana naye inaumiza. Unatamani lakini kwa mbaya. Kuwa na pesa yako, hapana sema ati wewe uko na pesa au nini. Tumia na njia mzuri. Kama ni kujengea hiyo, unajenga labda unajenga mahali fulani, jengea. Si mtu anakuuliza. Alafu sasa ukitalau kama mwenzako vile tulivyo hivi sasa, alafu niseme huyu nimetalau huyu shauri ya pengine ametumika vibaya. Kutumika kwake ni yeye mwenyewe binafsi. Mungu ndiye anajua yeye ni mzuri ama ni mbaya.
Naam.
Unaona?
Naam.
Alafu sasa akisaona kweli umemweleza kitu mzuri na afanye na ile pesa kitu mzuri, baadaye ataanza kusema niliambiwa hivi na hivi, kumbe ni mzuri.
Walipatia ushauri mzuri.
Si ndio? Lakini ukienda kusema, anasema, unaona mtu mwingine anasema ati kwa sababu iko na pesa ndio nafanya unasema hivi.
Oh. Oh.
Na hiyo haijaingia kwa kichwa yako.
Haijengi misingi ya ubinadamu.
Haiwezi jenga.
Sasa jinsi ambavyo umelifanyia taifa letu kazi katika kwenye jeshi na namna ambavyo ulikimbilia taifa hili, kuna tuzo zozote ambazo umewahi kupata kutoka kwa serikali ya Kenya, tuzo kama ile Head of State Commendation?
Haya, hawajawahi kupeana.
Hata ile ambayo tulikutana kule Mama Ngina Drive.
Hakuna, mimi nakwambia hakuna hiyo. Sasa ni gani ya Mama Ngina? Si ni tulikuwa Mombasa?
Tulikuwa Mombasa na wewe ndio. Kama mashujaa.
Sasa wananipa nini hiyo? Hiyo utasema ni nini?
Walikuwa na kuangalia tu.
Wamewahi kukuita huko tena ati wewe kwenda angalia kama wewe unapewa.
Sijawahi kuitwa mimi.
Alafu ni kama hivyo tu.
Lakini ni kama ambavyo Waswahili wanasema tenda wema nenda zako.
Nyamna hiyo.
Ukishatenda wema hata wewe nafsi yako inakuwa sawa.
Ndio hiyo nilikuwa nakwambia.
Ndio.
Ukitegemea neno ati wacha nifuate vile fulani anafanya, itakuumiza.
Yes. Itakuumiza.
Yeah.
Yaani unatenda wema, Unajitolelea muhanga.
Yes. Alafu uone vile utaishi.
Charles Asati amelifanyia mengi taifa hili la Kenya, iwe na ukimbiaji, uwanajeshi, kazi ya ukocha na kadhalika. Wale walioshinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya Munich Olympics ndiye sasa bado wako hai. Wenzake kina Robert Ouko, Julius Sang na juzi juzi tu Hezekiah Nyamau tayari wameiaga dunia. Kile kilimng'atisha zaidi ni kifo cha Hezekiah Nyamau ambao akaonekana kuteseka kwa hali mbovu iliyomkabili na hasa masuala ya kugharimia hospitali. Gumzo Mtaani ilimtaka azungumzie swala hili ambalo lilimkera kwa zaidi, swala la Hezekiah Nyamau ambalo pia lilionekana kumng'ata sio haba. Charles Asati.
Unajua kuna mengine tunaongea mahali unaongea unalinga. Wanafikiri tunawashambulia. Lakini hatusambulii.
Hungati. Hungati.
Ungati. Unaona? Sasa hiyo naye inaleta sita kwa watu. Nikisema kitu nasikia mtu anasema, niliona wewe ukiongea mahali fulani ilikuwa hivi na hivi na hivi, hiyo iko namna gani? Sasa unaona mwingine amesikia uchungu bila wewe kuelewa. Sasa wakati unasikia ati ilikuwa, anaona kama ni uchungu kwake. Waona? Alafu sasa kama wakubwa anafikiri mimi namshambulia na maneno, na mimi sikusambulia maneno hiyo, si unaona?
Unatoa ushauri tu.
Na ushauri hiyo ndio wanafikiria mbaya. Tumeuliza maneno, tunauliza. Unaona sasa huyu mwenzangu alifariki juzi, Nyamau.
Yule Nyamau Juzi juzi tu.
Mimi niling'ang'ana kuuliza kwa nini hata akiwa hospitali hawezi kuangaliwa na Kenya yenyewe inakuwa ngumu kwa kumwangalia kweli ati wewe ni mgonjwa. Eh? Si inaleta sita.
Kabisa.
Alafu baadaye unasikia ati Asati alikuwa anang'ang'ana ya Nyamau kwa nini? Kitu gani ilimuhusu? Sasa kitu kama hiyo ni nitakosa kwa si ni mwenzangu?
Mtu ambaye aliletea sifa taifa hili miaka hiyo.
Alafu unaanza kusikia mtu anasema kumbe wewe ndio ulikuwa unaandika ni gazeti mahali fulani. Namwambia ndio. Sasa kwani sisi ndio tungeleta pesa huko? Hata mimi namuuliza, sasa wewe ni serikali pengine? Kama wewe ni serikali, si ungekuja mlipie pesa hata atoke hospitali?
Apewe maua yake wakati ambako yuko hai.
Sasa watu wanafikiri hapo ni makosa. Na hiyo si makosa, siongei makosa.
Si makosa kabisa. Si makosa kabisa, si makosa kabisa.
Mimi naongea kitu ile nimeona mimi mwenyewe. Lakini wenyewe wanachukua kama ni siasa. Hata siasa mimi sijui kwanza namna inaenda.
Wewe si mwanasiasa, wewe ni mwanamichezo.
Mimi ni mwanamichezo. Sijui siasa inatoka wapi. Lakini serikali kama ingejua wachezaji wale wazuri vile wanaendelea. Najua hata watoto wangu hapa wengine kuna wale walikuwa wanakimbia. Sasa wakati waliona hakuna kitu niliwaonyesha ni kitu gani mzuri, wanasema sasa tutaenda kusumbuka kufanya nini hiyo kitu gani hiyo, mpaka wanawacha kukimbia. Sauli ya neno moja ati anasema kwa nini wengine walipatiwa shamba mahali fulani, nyinyi mlipatiwa ramu, mliuza nini? Sasa nasema tuliuzaje tena na hatujapewa hiyo kitu? Kwa hivyo serikali yenyewe inatakikana kufuata neno ya wachezaji. Ona sasa kama wakati kama sasa tunataka kwenda vingine kukimbia ya county. Si tuko na wakubwa wa county? Kama mimi niko na Nyaribo hapa, mkubwa ndio mkubwa yangu ya county. Alafu sasa tunamuuliza, hii watoto tutawachukua pengine Kisii kukimbia, wataenda na nini? Gari yenyewe ya kuchukua watu 15 inakuwa ngumu kubeba. Sasa utafanya nini? Na wewe una pesa ya kubeba gari. Unawacha hivyo. Sasa utafanya nini? Haya, tuingie kwa AK sasa. AK yenyewe ingekuwa imetunza hata sisi namna gani tunaweza kukaa.
Na je, katika kazi zote hizi ambazo amezidi kujitolea kwa taifa, kuna tuzo zozote ambazo aidha amewahi kupokea, iwe kutoka kwa mashirika au kutoka kwa serikali? Charles Asati.
Ndio hiyo mimi nakwambia tuzo langu ni ya Mungu.
Ni Mungu.
Kwa sababu Mungu ndiye ananipa tuzo hiyo. Lakini mambo ya serikali hii mnasema ati tuko na serikali vingine. Hebu saa hii nikwambie MP yangu sasa akuja hapa. Ananijua? Anijui. Anafikiri ni msana napigia hii kura tu. Sasa siendi mimi kumtafuta ati ni ulifanya nini? Hakuna.
Huna shida.
Hakuna sita na yeye.
Huna shida, unakula vizuri, unalala vizuri.
Lakini wanafikiri pengine ukimtaka. Si nikwambia nilikuwa na mchango kidogo kwa kanisa ya kujenga kanisa. Ukitaka yeye umuite ama pengine umuulize kama atatuma hata shilingi 50. Simu hii ni ngumu kushika.
Anakutafuta tu wakati wa kura.
Siku ya kura ndiye anakutafuta peke yake. Na akisha tafuta mimi, ajui kama nilimpikia ama sikumpikia. Unaona? Hapo ndio mambo inakuwa ngumu.
Asante.
Hili ni Gumzo Mtaani, mgeni rasmi Charles Asati, Ikonge Manga, kaunti ya Nyamira, na jina langu ni Daudi